Kila Jumapili ile unapokuja unatoa hivyo sadaka hivyo. Hiyo nayo ni sehemu ya sadaka, lakini na wewe mwenyewe pia unatakiwa uwe sadaka. Amen. Namaanisha hivi, unatakiwa ujitoe sadaka wewe, familia yako, watoto wako, uzao wako, nguvu zako, mwili wako, akili yako, mawazo yako, kila kitu ukitoe sadaka kwa Mungu. Amen. Hapo utapata sehemu ya baraka kutoka kwa Mungu. Lakini pia hii haihusiani na mimi, wewe kumjengea Mungu kanisa haihusiani na mimi, haihusiani na baba, haihusiani na mkuu wa utawala, inahusiana na ufalme wako wewe ambao unakufanya wewe uende mbinguni. Haihusiani kabisa na yoyote yule hapa. Sisi tu ni kwamba tupo hapa duniani, hatujaja kulala, hatujaja kupumzika, ni kufanya kazi, kuhangaika, kupambana mpaka tunafika mbinguni tulikotoka. Amen. Angekuwa ametuita Mungu tungebaki tu huko huko, asingetuleta huko. Kwa huko lazima tuje kufanya kazi yake, tuyafanye yale ambayo na yeye alikuwa anayafanya, tunamwakilisha hivyo. Amen. Sasa tuingie kwenye somo letu, nimeshalisema. Mimi sio mwalimu, mimi sio kila kitu. Ambaye hajasikia taangalia kwa jirani. Itabidi anipate baadaye. Majeshi, majeshi yako wapi majeshi? Somo letu la leo linasimamiwa na msingi wa neno kutoka Isaya sura 46 kuanzia mstari wa 9. Isaya 46 kuanzia mstari wa 9. Neno la Mungu linasema hivi: kumbukeni mambo ya zamani. Kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu, wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu, wala hapana aliye kama mimi. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Nikisema, shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Majeshi, majeshi. Tumelisikia neno linavyosema. Mungu anatangaza mwisho wetu mwanzoni. Ina maana wewe mwisho wako umeshaamriwa na Mungu tangu mwanzoni. Tangu ulivyotungwa kwenye tumbo la mama yako, hapo ndipo mwisho wako ulipoanza kutengenezwa. Amina. Hakuna yeyote yule ambaye atakuja aubadilishe mwisho wako wewe. Wala sio mama yako yeye mwenyewe aliyekubeba tumboni, wala sio baba yako, wala sio mizimu ya babu yenu, wala sio chochote kile, wala sio nabii, sio sijui askofu yeyote atakayeamuru hatima yako ya mwisho, bali Mungu tayari ameshaitengeneza na hakuna wa kupinga. Amina. Neno la Mungu linatuelekeza wazi wazi. Sema tu ni vile watu tunasahau, lakini muda mwingine inabidi tutakuwa tukumbushana hivyo. Hakuna yeyote yule wa kubadili hatima yako, hakuna yeyote yule wa kubadili mwisho wako, kwa jina la Yesu. Amen. Majeshi, majeshi. Katika mstari huu wa 9 Mungu anasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu. Majeshi, majeshi. Hatuna Mungu mwingine zaidi ya Mungu mmoja tu aliyetuumba. Wewe ambaye unaenda kwa waganga wa kienyeji ni wewe, huyo ndio unayemjua ni Mungu wako. Kuna wengine wanakuja kanisani kusali lakini bado wako wana mioyo miwili. Unapitia changamoto hii, unahama, unasema ngoja leo baba hayupo. Au unasikia labda baba amepata dharura ameenda Dar hiyo wiki hiyo, sasa unasema baba hayupo hanioni. Unaenda zako kwa yule mganga, sijui anaitwa mganga hewa. Yeye mwenyewe tu anaitwa hewa, sijui unaenda apewe akupe nini. Majeshi, majeshi. Mungu tunaye mmoja tu. Haleluya. Hakuna sijui uende kwa nani, sijui kwa mganga yule, sijui ufanyeje, hiyo haipo. Hapo unajipotezea muda tu. Haleluya. Ni vile tu kila mtu analijua la moyoni mwake, ila na Mungu alifanya vizuri sana kutufunga watu tusione huyu anawaza nini. La sivyo ingekuwa hatari humu ndani. Yaani ungekuwa unakaa na mtu hapa unamwambia huyu naye afanye haraka saa 10, saa 2 nina appointment. Na appointment kwa mganga pale natakiwa niende hapa, nimepita tu nione nitapata nini. Wewe mwenyewe umekuja tu hapa kujaribu uone. Ina maana unajaribu uone kama hapa ukitoboa kule unaacha. Kwa hapa ukishindwa unabidi uhamie tena kule. Hiyo haipo, haiwezekani. Amina. Mungu ni Mungu mmoja tu, hakuna Mungu mwingine. Kwa hivyo unapokuja huko na mioyo miwili, mwisho wa siku kinachofuata Wewe Mungu naye anakuona sasa unamdharau, unamwona ye hayumo, hana hizi. Wakati yeye ndo aliyekuumba, kwa nini unakuja? Si uamue moja. Amua kama unaenda uende, usirudi kabisa. Na ninapolipendea kanisa la Ufufuo na Uzima, tukubembeleze. Wewe unakuja tupambane. Kwa sababu mwanzo mpaka mwisho ni vita. Tusije kuona hili kanisa siku tumepumzika. Kila siku ni vita, ni vita. Wewe kwa nini unahangaika? Hautakiwi. Yaani kila siku pambana, kila siku pambana. Ukae sehemu hii.
Moja.
Ngoja niwapeni ushuhuda wa mimi hapa hapa. Dukani kwangu huko. Siku moja nilikaa wiki hizi mbili. Kila nikienda kuuza narudi nyumbani na elfu hizi. Haya, niambie wafanya biashara wamo humu. Kila siku narudi na 2,000. Wakati zamani kila siku ulikuwa ukirudi ni 20,000, 30,000. Haya, hilo gap lote hilo. Unajisikiaje?
Basi.
Baada ya hapo kile marafiki zangu wote wananipigia simu. Verediana, vipi? Shwari, shwari nini? Aisee mimi huku hata hujamuuliza. Anaanza kukuambia mimi siku hizi bwana biashara zangu zinaenda na namshukuru Mungu. Anasema kabisa namshukuru Mungu. Nikamwambia kwani siku hizi umeanza kusali? Maana nakujua hata kusali ulikataa, hata ukakataa kwenda. Shida nini? Akaniambiaje? Kuna mganga mmoja amekuja. Jamani, sio mifano eti ya kujitungia, ni live.
Eh.
Kuna mganga mmoja amekuja tena yuko hapa hapa hapo Kahama. Nimekupigia simu nikwambie na wewe uje. Kwa sababu mimi wakati anaongea naye aliniambia, alichezesha sisi anachezesha vinini, akaniambia, akanionyesha kila kitu alichokisema ndio hicho hicho nilicho nacho. Akanipa na vidawa, akanifanyaje fanyaje fanyaje fanyaje. Sasa hivi niko vizuri. Nikamwambia unapata hela? Akasema bado sijaanza kupata. Sasa nikamwambia umeenda kufanya nini? Akasema ni mwanzo, ameniambia ni mwanzo tu, baadaye zitaanza kuwa vizuri. Nikamwambia sawa. Kesho yake tena akanipigia, Verediana, mbona hauji? Na leo ni Jumaa, una nafasi ya kuja, njoo nikupeleke.
Mm.
Tafuta tu hela 50,000. Nikaanza kuanza 50,000. Naipata wapi? Na nakuwa napata 2,000 mbili kwa wiki mbili tu, nina 10,000 na ngapi sijui. Hiyo 50,000 naitoa wapi? Na mimi nakukopa ni vitu viwili tofauti, mimi sikopagi.
Mm.
Nikasema naitoa wapi? Akaniambia njoo nakulipia. Nimeshapata na ofa ya kulipiwa, kumbuka.
Kwa mganga. Eh.
Kwa mganga. Nikamwambia sasa unanilipia hiyo 50,000, nauli naitoa wapi?
Mm.
Nauli nakupa. Ngoja nikakukopea hapa uje. Just imagine.
Kila kitu unapewa.
Kila kitu unapewa uende. Ni wewe tu kubeba miguu yako na kwenda. Majeshi majeshi.
Majeshi ya
Zungumza na moyo wako. Kwa mfano ungekuwa ni wewe ungefanyaje?
bonus.
Umepata bonus, ungeenda usingeenda? Ni wewe usingeenda. Je, mwingine?
Moyo wake utamwimbia.
Ehe.
Anaelewa.
2,000 kila siku. Siku nyingine unatoka na 1,000. Unafanyaje? Majeshi majeshi.
Majeshi ya
Kama mnakumbuka vizuri, baba alikuwa anatuambia hivi: tuonyeshe rafiki yako tukujue tabia zako. Haya, mimi hao ndo marafiki zangu. Yaani tangu hiyo siku mimi na yeye yaani sitakage eti longolongo. Yaani tena nilienda nikamfuata kabisa, nikamwambia dada, mimi na wewe tena ni ndugu yangu kabisa. Nikamwambia mimi na wewe ni ndugu, hebu tukae tu tunaongea kama ndugu, ila hayo mambo mengine ya kuingiliana sijui hapa sijui hapa. Wewe kaa kule na mimi nakaa kule, ila nakupenda. Wewe kaa tu kule, mimi na mimi nitakaa huku.
Yes.
Amina. Sasa ndo nawaelekeza na nyinyi. Kuna muda ni kweli unafahamu hilo, ni kweli unalifahamu, ila kuna siku si ni binadamu unajisahau, unasahau, na ndo nakuelekeza. Angalia marafiki uliopo nao wapoje. Siku moja nilikuwa natoka dukani nikakutana na wadada wawili wanatembea. Wakati wanatembea walikuwa wanaongea, wanaambizana. Mmoja anamwambia mimi ninaomba lakini sijibiwi. Huyu mwingine anamwambia angalia matendo yako. Nikawapenda. Yaani hao wanatembea wanaongea mambo ya Mungu. Je, nyewe mkiwa mnatembea wawili mnaongea nini? Mnaongea nini nyewe wawili mkiwa mnatembea? Ndio maana mimi ukiniona niko peke yangu, yani tena nisije nikakusikia unanisema, kwa sababu naelewa. Siwezi kukaa na mtu ananiambia kesho nina appointment sehemu fulani, naomba unisindikize. Wapi? Bugomba. Tukafanya nini? Kinaingiza hela? Hapana.
Kasali? Hapana. Kuna nini? Kumwona ndugu? Hapana. Msibani? Hapana. Kwenye harusi? A. Kwenye nini? Madanga. Yaani wewe, mimi na wewe hapo hapo tunamalizana. Siwezi nikakusubirisha eti oh, unajua sijui nini, unajua a. Sikubembelezi. Yaani wewe unajua hizo, unajua za kwako. Mimi na wewe tunamalizana hapo. Majeshi majeshi. Nawakumbusha ndugu zanguni, tuangalieni yale yanayompendeza Mungu matendo yetu. Na hayo ndio yawe yanatufanya sisi tuamini kwamba Mungu ni Mungu tu na wala hakuna Mungu mwingine, hakuna yeyote yule, hakuna hata mmoja. Amen.
Amen.
Naangalia kilichomkuta aliyekuwa malaika, sasa hivi ni shetani, akatupwa kuzimu. Sijui ndo ameshatupwa, sijui ndo bado, hata sielewi, lakini tayari asha kwenda. Unajifanya wewe uko juu kumzidi mkubwa wako, yaani wewe tayari wewe haupo. Amen. Tena mnakuwa mnaangalia hii pia ingie na kwenye familia zetu. Yupo baba, yupo mama. Wewe mtoto unakuja juu, yaani kama vile wewe tayari umeshajua maisha yako hivi na hivi, unawaruka wazazi wako, unaanza kufanya vitu havieleweki. Hayo pia nayo yanaingia kwenye maisha yetu ya nyumbani. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Wewe kila siku uko mzazi anakwambia wewe Neema usifanye hivi. Ah, wewe si tayari unaanza mimi naenda, anajua nini huyu? Hamna, hapana, usifanye hivyo. Wewe sijui Rose, usiende kule, fanya hiki na hiki. Ah, mama unazingua sijui nini nini. Hapana, unatakiwa wasikilize wale ambao ni wakubwa. Huyo tayari, huyo ana tayari ameshatanguliwa kukuongoza. Amina. Hata pale unapokuwa upo kanisani unaambiwa na baba fanya hiki na hiki na hiki, unafanya tena kwa moyo mmoja. Usianze hizi, sio nzuri hata kidogo. Unapokuwa na moyo umeukunja hivi, hata unapofanya bora ukaacha.
Amen.
Amina. Yaani kuliko unaambiwa tuseme baba hayupo akakwambia.